Karibu kwenye VOT Updates, na hii ni kuhusiana na CHADEMA kuandamana Januari 24. Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kimetangaza maandamano ya amani kuishinikiza serikali kuzingatia maoni na mapendekezo ya wadau mbalimbali wa uchaguzi nchini kuhusu kuwa na tume huru itakayosimamia uchaguzi wa haki, ambapo maandamano hayo yataanza Dar es Salaam kuanzia Januari 24, 2024. Mwenyekiti wa CHADEMA Freeman Mbowe ametangaza uamuzi huu leo jijini Dar es Salaam, ambapo amenukuliwa akisema, kamati kuu ya CHADEMA imeazimia ni kwamba kwa kuwa mapendekezo yetu yote yameonekana kukataliwa, chama kimetangaza maandamano ya amani ya kuishinikiza serikali kuzingatia maoni na mapendekezo ya wadau mbalimbali wa uchaguzi nchini ambayo yataanza Dar es Salaam kuanzia Januari 24, 2024 siku ya Jumatano na kuendelea mikoani kwa jinsi itakavyopangwa mpaka pale serikali itakapoondoa miswada hiyo na kusikiliza maoni na kuheshimu maoni ya Watanzania. Akaongeza kwa kusema, Baba wa Taifa Mwalimu Nyerere amezungumza mengi kwa nyakati tofauti, ikiwemo umuhimu wa kuheshimu maoni ya wananchi. Wenzetu hawamheshimu hata muasisi wa chama chao. Tanzania ni yetu sote na hatuna budi kuilinda. Mimi nilikuwa mtetezi mkubwa wa maridhiano kwa sababu niliamini maridhiano ni msingi mzuri wa ujenzi wa taifa, na hata wenzangu waliponitaka nitoke kwenye maridhiano bado niliamini kwenye nafasi ya maridhiano, lakini sasa nimejiridhisha bila uoga, hawa watu wanapuuza maoni ya wananchi. Sasa hapo Mbowe nifanyaje? Ni lazima nikubaliane na wenzangu. Una maoni gani kuhusiana na stori hii ambayo inawahusisha CHADEMA, Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kuandamana kuanzia Januari 24 mwaka huu 2024? Hii ni VOT Media, hakikisha umesubscribe kwa taarifa nyingi zaidi.